Haki ya pili, mashekhe wako wengi, mimi nitapita tu biikhtisari, na pengine akiniishia njiani basi ndio hapo hapo muda umeisha. Taatu fil firashi, haki ya pili ni kumtii mumewe kitandani. Hii ni haki ya mume. Hii ni nukta katika mambo ya ajabu katika zama tulizokuwa nazo. Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala alipokuwa akielezea kile kisa cha yule mwanamke aliyekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pembeni kuna Abubakar kadhalika na masahaba wengine na mama Aisha yupo. Yule mwanamke amekuja anamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliolewa na mume wa kwanza akawa ameachika, akaolewa na mume wa pili, lakini yule mume wa pili, sikiliza vizuri, yule mume wa pili yule ikawa kuna udhaifu katika upande wa suala la tendo la ndoa. Akatolea mfano ni kama vile utepe wa nguo. Maneno haya alipokuwa akiyasema, mmoja katika masahaba alikuwa na Abubakar akamwambia, umemsikia mwanamke huyo anaongea maneno haya? Yaani ni maneno ambayo yanatia kama simanzi fulani hivi, kwamba yanatia, kwa lugha fupi inayoeleweka, kama vile mtu anaona haya hivi, maneno gani haya? Sheikh Fauzani akasema maneno haya mwanamke huyu kuongea mbele ya Mtume yaonyesha na inafaa. Kuna baadhi ya mambo katika huu Uislamu kuna watu wanakuwa wanashindwa kuuliza, lakini wanataka majawabu yake. Sasa lazima wapatikane watu waweke wazi masala haya. Kuna baadhi ya mambo hayahitaji haya katika dini. Idha sakattu ana wa sakatta anta, kama anavyosema Ahmad ibn Hanbal, fa kaifa ya'rifu al-jahilu baina sahihi wa saqimi. Wewe ukinyamaza na mimi nikinyamaza, mjinga atajuaje? Mjinga atajuaje baina ya jambo ambalo lilikuwa sahihi na lile ambalo sio sahihi? Atajuaje? Hawezi kujua. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yatakikana yawekwe wazi. Nukta hii, suala la tendo la ndoa limekuwa ni tatizo katika umma. Kuna watu leo hawawezi kusema mpaka wasemewe. Mke ni wake, mahari yake, lakini hawezi kusema. Yafikia hatua mwanaume anamtamani mkewe. Yaani mke anavaa nguo alafu anamwambia mumewe, tazama huko. Wewe huna adabu nini wewe? Haya mambo yapo. Na mwanaume kwa sasa anajua vaa tu. Wewe vaa, hamna shida. Alafu anamwangalia kwa kuibia mkewe. Na akitoka pale mke na mke wangu umependeza. Akamwambia hey, utaishia hivyo hivyo. Na kweli unaishia hivyo hivyo. Alafu ni mkeo. Na inafika ule muda muafaka ambao wewe ni haki yako. Ni lazima ile haki yako uipate, sio suala la kubembeleza. Mwambie ninakuhitajia, kwa sababu huu ni Uislamu. Ikiwa wewe unamuonea haya huyu mkeo, na mkeo ni mmoja tu kama ulimi, utaenda wapi wewe? Kuna watu wanaogopa mahari zao, yani anaoa mke lakini ana hamu ya kuongeza mke, anaogopa mahari yake kwamba nikioa itakuwa kazi hapo. Taatu fil firashi, kumtii mume katika sehemu ya kitanda. Hadithi ipokewa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mwanaume atakapomuita mkewe katika sehemu yake ya kitanda chake, falam ta'tihi fabata alaiha au fabata ghadbana alaiha, akalala yule mume hali ya kuwa amemghadhibikia mkewe, ana hasira naye. Mtume salama asema la'nataha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke yule atalaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Kwa mwanamke yoyote popote alipo atambue ya kwamba suala la tendo la ndoa ni haki ya mume. Wanawake wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Suala la tendo la ndoa ni haki ya mume. Leo imefikia hatua baadhi ya wanawake, unamsikia mwanamke anakuambia au anasema, unajua ukizaa sana Ukikutana sana na mume utazeeka. Kuna wanawake wangapi ambao hawajazaa na wamezeeka, hawajapata hata mtoto mmoja, wamezeeka. Suala la kuzeeka haliendani na suala la tendo la ndoa, na wala haliendani na suala la kuzaa. Lakini kwa sababu ni fikra za kikafiri, fikra za kimagharibi, watu wakazibeba, wanawake wakazibeba. Sasa uzuri wako una faida gani wewe? Kwamba wewe umeolewa hapa kuja kufanyaje hapa? Lazima tusimame. Nimetanguliza msingi huku, arrijalu qawwamuna ala nisa. Simama wewe mwanaume kama mwanaume. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghairuhuma. Baadhi ya mambo nitayaacha